Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Katavi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Jamii imeshauriwa kujitokeza katika zoezi la uchangiaji damu ili kuwasaidia watu wenye uhitaji wa damu. Hayo yamesemwa na afisa afya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, Bi Hadija Juma, wakati akitoa elimu juu ya uchangiaji damu kwa waumini wa kanisa la FPCT manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Zoezi la uchangiaji damu limefanyika kwa waumini hao ikiwa ni siku ya kuadhimisha wiki ya sifa na muziki inayofanyika kila mwaka kwa waumini wa kanisa hilo, ambapo jumla ya uniti 30 za damu zimepatikana.
Sisi kama tuliookoka tunaona hili ni tendo la baraka, tushiriki baraka hizi za kuchangia damu. Tuhitimishe siku yetu leo ya siku ya sifa na maabudu kwa kuchangia damu kusaidia wagonjwa mahospitalini. Tunaona kuna kina mama wanajifungua, wengine kwa operation, lakini pia kuna watu wanapata ajali na pengine wanapata shida ya damu.
Katika wiki hiyo tumekuwa na vitu mbalimbali kama mafundisho, kuona wagonjwa, lakini siku ya leo tukaona maalum kabisa tufanye tendo la huruma la kuchangia damu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote waliojitoa kwa ajili ya siku ya leo kutoa sadaka ya kuchangia damu.
Niwaombe na wengine ambao mnaweza mkachangia damu, muweze kuchangia ili muokoe maisha ya watu wengine ambao wanaweza wakawa na uhitaji wa damu hizo.
Kunywa maji. Chakula ni kile kile kilichozalisha damu. Kama ni ugali wa maharage ni ule ule. Sio jamani nikale mboga za majani, hapana. Mboga za majani, anayemchangia damu ndo anayekula mboga za majani. Yeye amechangia damu na afya yake ni njema, anakula chakula kile kile alichokula siku zote.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.